Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninayo furaha kubwa tena kuwako hekaluni mwa Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu tuko pamoja mahali hapa. Ijapo siku ya Jumatano hatukuwa pamoja, maana nilikuwa safarini, nilikuwa Mwanza, ila namshukuru Bwana nilienda salama na nikarudi salama. Haleluya. Basi nisipoteze muda, acha twende mahali husika ambapo Mungu anatutaka kufika. Siku ya leo tutajifunza habari ya neno moja zuri sana. Itahitaji tumtazame Mungu yeye kama yeye Mungu jinsi alivyo. Haleluya. Ya. Tutajifunza somo linaitwa Roho wa Mungu. Ndiyo somo tutakalojifunza. Tutajifunza juu ya habari ya Roho wa Mungu, juu ya habari ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu tutasoma hapo na tutaangalia kwa undani zaidi. Basi funika macho yako nami nitaomba kwa ajili ya neno hili. E Mungu mtukufu, mtakatifu, uketie mahali palipotukuka, mahali pa juu. Ninazo kila sababu za kusema asante kwa siku ya leo. Umetupa uhai sisi wanao wako mahali hapa hekaluni mwako Bwana, ndani ya maskani hii, mahali ambapo Bwana wewe unasema na watoto wako, mahali ambapo watoto wako Bwana wanakuja kuzungumza na wewe. Tunakusihi siku ya leo Bwana ukashuke. Baba, kitabu hiki kitakatifu kikiwa kimefunguliwa mbele yangu, nakusihi Bwana, wakati tunapoenda kutazama juu ya habari ya Roho wako Mungu, ukashuke na kusema, ukatoe fasiri wewe mwenyewe Bwana, asitoe mwanadamu fasiri ya neno lolote, isipokuwa ni wewe Mungu ushuke na kusema. Baba, tunaiandaa mioyo yetu na kuifungua sasa na kuiweka tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho kinatoka kwako huko katika kiti chako cha enzi mbinguni. Najua Bwana, malaika wamekaa nao wako tayari kusikiliza ni nini ambacho kinaendelea hapa duniani katika masikani hii madhabahuni pako. Asante Bwana, tujalie tuwe na moyo mkuu na ujasiri na imani, kwa jina la Yesu, amen. Kama nilivyokwisha kusema, tutajifunza juu ya habari ya neno zuri sana linalosema Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiyo somo letu, maana Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, na nitahubiri tu kwa muda mfupi. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Leo sijisikie kufundisha. Ndivyo jinsi Biblia inavyosema. Sasa Roho wa Mungu katika maisha ya Kristo ama maisha ya mwanadamu, ni kwa nini leo Bwana anataka tujifunze juu ya habari ya neno linalosema Roho wa Mungu? Ni kwa sababu Mungu anataka umuelewe. Mungu anataka umjue jinsi alivyo. Maana ziko roho nyingi sana ambazo zinafanya kazi duniani. Bila kuielewa roho ya Mungu ni ipi, au bila kumfahamu Roho wa Mungu, unaweza ukazani ya kwamba unatumika chini ya mkono wa Bwana palipo na Roho wa Bwana, kumbe hapana Roho wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu tunayemzungumza mahali hapa, ninamzungumza Mungu mwenyewe jinsi alivyo, maana Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu kama Mungu mwenyewe hushuka kwa njia ya Roho ili kusema na kuwaongoza watakatifu.
Shuka kwa njia ya Roho ili kusema na kuwaongoza watakatifu. Maana ndiyo kazi ya Mungu. Yeye mwenyewe Mungu ni kiongozi, anawaongoza wanadamu, anawaongoza watakatifu. Sasa Mungu akiwa kiongozi, utafanikiwa. Na huyu Roho wa Mungu yeye anapokuja katika maisha ya mwanadamu atamuongoza, atamfundisha, atamuonya, atamkemea na kumkaripia. Atamfungua macho yake ya rohoni na kumuonesha njia ipi iliyo sahihi. Atafunguliwa ufahamu huyu mtakatifu, kisha atamuelewa Mungu wake anayemtumikia. Hata kama patatokea na mtu akasema habari zingine, huyu mtu hatakuwa tayari kumsikiliza yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Roho wa Mungu yukoje na anaijua Roho ya Bwana ikoje. Kwa hiyo Roho wa Mungu huyu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Tunazungumza habari zake yeye mwenyewe. Hebu twende kitabu cha Warumi, tusome hapo tuone. Warumi 8 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa mstari wa 17, lakini tutasoma mstari mmoja mmoja hapa. Warumi 8:14 hadi 17, lakini tutasoma mstari mmoja mmoja. Aliyefika Warumi 8:14 mpaka 17.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Basi nitakueleza tena uendelee kusoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Warumi 8 mstari wa 14 kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Halo, unaongozwa na Roho wa Mungu? Sasa maandiko yamesema yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ni mwana wa Mungu. Maana Roho wa Mungu haendi mbali na wana wa Mungu. Yeye Roho wa Mungu ndiye kiongozi na ndiye macho ya watakatifu. Yeye mwenyewe anawaongoza walio wa Mungu. Sikiliza. Wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli ni taifa teule. Wanatajwa kama taifa teule. Na hili taifa teule ni taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua. Sasa ikiwa ni ahadi ambayo Mungu aliweza kumwapia Abrahamu wakati ule, baada ya Bwana kumbariki akamwita Ibrahimu, maana yake baba wa mataifa. Sasa wakati ule Mungu alipozungumza na Ibrahimu, tunaona taifa hili la Israeli linakuja kupatikana. Yeye Roho wa Mungu atawezaje kuongoza wanadamu? Maana Biblia imesema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Wana wa Israeli waliongozwa na Mungu kutoka Misri kuelekea Kanaani. Wakati huo Bwana akiwa amemtumia Musa mtumishi wake ili kuweza kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kuwapeleka Kanaani. Ndivyo jinsi ilivyokuwa. Hawa watu walisafiri kwa muda mrefu, hata walipofika jangwani palikuwa ni mahali ambapo ukisimama ukitazama mbele huoni mwisho, ukitazama nyuma ulikotoka wala hauoni mwisho, ukitazama kushoto na kulia. Walikuwa wamefika sehemu yenye jangwa, mahali ambapo hapana uelekeo mzuri. Lakini maandiko yanasema pamoja na safari yao ya kuelekea Kanaani na kufika jangwani, Roho wa Mungu alikuwa pamoja Sana. Na wakati wa usiku alisimama kama nguzo ya moto iliyokuwa ikitoa mwangaza ili kuongoza njia. Maana jangwani hawakuweza kuijua njia, hawakuwa na teknolojia kama tulionao sasa hivi. Sasa hivi tuna kitu tunasema dira. Unapokuwa na dira, unataka kuelekea uelekeo fulani, labda magharibi, mashariki, ile dira inakuonesha. Ukisimama hivi ni mashariki, huku magharibi, huku kusini, kaskazini, inakuelekeza. Lakini hawakuwa nayo. Sasa wangeijuaje njia ya kuelekea Kanaani? Na wamefika jangwani, mahali ambapo kiukweli ni sehemu ya kutatanisha. Ndipo hata maisha ya Mkristo, Wakristo wa sasa hivi hufikia sehemu ya jangwa katika maisha yao ya kiroho, mahali ambapo anatatanika, anashindwa aende wapi, afanye nini au aseme nini. Bila Roho wa Mungu huwezi kufikia hatima ya ahadi ambayo Mungu amekuahidia. Haleluya. Hawa wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba yeye Mungu aliwaongoza mahali ambapo ile nguzo ya moto ilielekea ndiko walikofuata, lile wingu lilikoelekea ndiko walikofuata. Kwa hiyo yeye Kristo aliwaongoza katika njia salama. Maana Biblia inasema kwamba Mungu yeye anawaongoza watoto wake wote. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, utaongozwa na Roho wa Mungu. Ndivyo jinsi ambavyo Biblia inasema. Sikiliza. Roho wa Mungu yeye ni kiongozi, huongoza na yeye huwaelekeza watu kufikia kwenye ukamilifu au ahadi ya Mungu. Ni kiongozi anayewaongoza watu na kuwaelekeza kufikia kwenye hatua ya ukamilifu ya ahadi ya Mungu. Bila kufikia hatua ya ukamilifu, Yerusalemu mpya ni hadithi kwako. Usipovifikia vile viwango vya ukamilifu. Viwango vya ukamilifu ni viwango vipi? Ni vigezo vyote ambavyo bibi harusi wa Kristo anatakiwa awe navyo. Sasa yeye Roho wa Mungu anakuongoza, anakuelekeza. Kwa hiyo unapojua habari ya Roho wa Mungu kwamba kumbe wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni watoto wa Mungu. Sasa huyu Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe ambaye kwa njia ya neno lake anawaelekeza watoto wake. Kwa njia ya mafunuo anasema, anawakemea kwa njia ya neno. Huyo ndiye Roho wa Mungu. Yeye akiwako mahali popote, lazima mambo yatakwenda sawa, maisha yako yatakaa sawa. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, shetani hatakusumbua, mambo yako yatakwenda sambamba na utamwona Mungu akikushindia. Haijalishi watasema nini maadui zako, haijalishi watasema nini majirani zako, haijalishi watakuzungumza kwa namna gani, ukiwa na Roho wa Mungu utashinda. Haleluya. Utashinda. Ukiwa na Roho wa Mungu utashinda. Yeye Mungu hawezi akakuacha kama hakuweza kuwaacha wana wa Israeli wapotelee jangwani, bali yeye alisimama na kuongoza njia hata wakafikia wakati wakaweza kuitoboza njia, wakapenya hata kuifikia bahari ya Shamu. Je, Mungu wetu amebadilika? Ni yule yule. Roho wa Mungu ni yule yule. Kama aliwaongoza kule jangwani, hata kwenye maisha yako, kwenye jangwa lako la kiroho, mahali ambapo unafikia panakuwa na utata katika maisha yako ya kiroho. Umefika wakati kwenye jaribu, hujui ufanye nini, useme nini. Mtazame Roho wa Mungu, tazama neno, mtazame Mungu, yuko atakuongoza, utayavuka salama. Haleluya, utayavuka salama. Huyu ndiye Roho wa Mungu na ndiye kazi, ndiyo kazi ya Roho wa Mungu ni kumvusha mwanadamu ama Mkristo ama mtakatifu, kumpeleka mpaka kwenye ahadi halisi ya Mungu, na ni kumuongoza na kumwelekeza, anamuonya na kumkemea. Na ndio maana wakati fulani unaweza Fanya jambo fulani, ukasikia kuna sauti inakukemea, inakukataza. Roho wa Bwana anakukumbusha. Unaweza ukataka kufanya jambo fulani kwa ajili ya Mungu, lakini ukawa umesahau. Kabla ya wakati ule ambao ulitoa nadhiri haujafika, Roho wa Mungu anakukumbusha kuna nadhiri uliweka. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Yeye anakuelekeza ukae kwenye viwango salama, viwango sahihi vya ukamilifu wa neno la Mungu. Haleluya! Ndiyo, hiyo ndiyo kazi ya Roho wa Mungu ambayo anaifanya. Twende Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13. Tutazame hapa anasema nini? Tumtazame huyu Roho wa Mungu yukoje na kazi zake zikoje.
Inasema, lakini yeye atakapokuja
Ndiyo. Ndiyo.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote, maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Ndiyo. Ndiyo.
lakini yeyote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo
Ndiyo. Ndiyo.
atawapasha habari yake.
Amen. Ubarikiwe. Haleluya. Sikiliza kanisa. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyu ni Roho wa Mungu. Haleluya. Ndiyo, huyu ni Roho wa Mungu. Sikiliza Mkristo, katika maisha yako ya kiroho unatakiwa uwe na Roho wa Mungu. Mkristo, usipokuwa na Roho wa Bwana utaharibikiwa maisha yako. Hutakuwa na uwezo wa kumshinda shetani. Maana shetani huwezi ukamshinda kwa nguvu za mwili na nyama. Ile ni roho ambayo inatenda kazi chafu. Ili uweze kuishinda roho hiyo, unahitajika uwe na roho inayotenda kazi njema ndani yako. Haleluya. Sasa Roho wa Mungu yeye anatenda yaliyo mema. Yesu Kristo akawaeleza wanafunzi wake akawaambia, mimi ninakwenda kwa Baba, lakini nitakapoondoka atakuja yeye msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, Roho wa Mungu. Huyo Roho Mtakatifu atakuja, atawaelekeza, atawaongoza na kuwakumbusha kuyashika yote, naye atawaeleza habari ya mambo yajayo. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Roho wa Mungu. Anakuelekeza, anakuongoza, lakini anakueleza juu ya habari ya ujio wa Kristo. Anakueleza juu ya habari ya parapanda. Anakueleza juu ya habari ya hatima ya maisha ya mwanadamu, kwamba mwanadamu, maisha yako unaishi, lakini pana maisha baada ya maisha ya hapa duniani. Uelewe, je, utatengeneza vipi? Unajiandaaje kwa ajili ya maisha yale ya baadaye? Ndio maana akasema 16:13, narudia, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho wa Mungu anapokuwepo anakuongoza, anakupeleka kwenye kweli ya neno la Mungu yote. Haleluya. Roho wa Mungu yeye anamuongoza mwanadamu ama Mkristo ama mtakatifu au mwaminio wa neno la Mungu katika kweli yote ya neno la Mungu. Roho wa Mungu hafichi, anakueleza habari yote wazi wazi. Maana ukumbuke ya kwamba unafundishwa namna ya kuishi katika ule mji mpya Yerusalemu. Sasa ni lazima Roho wa Mungu akuelekeze habari ya mambo yote kabla haujauingia ule mji, ili uelewe ni nini kitakachoendelea, uelewe ni nini kinachohitajika, ni nini ambacho utatakiwa kufanya, ni nini Kufanya. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakueleza juu ya kweli yote ya neno la Mungu, anakufunulia wazi, hakufichi. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ashukuriwe Roho wa Mungu. Mungu ni mzuri. Wana wa Mungu, sikiliza niwaambie, Mungu acha aitwe Mungu. Yeye ni mzuri mno, anajua kuwaongoza watu na kuwarekebisha, anajua kuwaweka watu kwenye msingi ulio imara. Jiulize wewe, kama isingelikuwa Mungu kuwa pamoja na wewe, maisha yako yangelikuwaje? Pengine ulikuwa ni katili, lakini kwa sababu na Kristo ndani yako, ndio maana tunakuona wewe ni mtu mstaarabu, tunakuona ni mtu mzuri, kwa sababu Kristo amekupika, umekaa vizuri, ni kwa ajili ya Mungu. Wengine vinywa vyetu vilikuwa vinatoa matusi sana, lakini kwa ajili ya Kristo hausikii tena jambo baya likitoka ndani ya vinywa vyetu. Wengine tabia zetu zilikuwa ni mbaya, lakini kwa ajili ya Kristo maisha yako yanafanyika kuwa salama. Huyo ni Roho wa Mungu, ndiye anayefanya kazi ndani ya maisha yako Kristo, kukuweka uwe salama. Ndio maana unashinda na unavumilia mapito na majaribu unayopitia, hata wafanyeje, hata mapito yaje ya namna gani, hata wakuseme kwa namna gani, hata wakudhulumu kiasi gani, lakini unashinda kwa sababu yupo kiongozi ambaye anakufundisha namna ya kushinda, anakufundisha namna ya kutembea, namna ya kwenda, namna ya kuishi na watu, uwajibu vipi, uchukuliane nao kivipi. Haleluya! Huyo ni Roho wa Mungu, na yeye atakueleza juu ya habari ya mambo yajayo, mambo yanayokuja atakueleza habari zake. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Hebu tuendelee mstari wa 15 pale, Warumi 8 mstari wa 15, tuendelee. Niende kumaliza. Mstari wa 15 nitasoma. Biblia inasema kwa kuwa, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Ndiyo yeye atakavyokuelekeza katika kweli yote. Huyu Roho wa Mungu kazi yake atakuelekeza kwenye kweli yote, atakuonya na kukufundisha, lakini atakueleza habari ya mambo yajayo kabla jambo halijatokea. Yeye atakuwa mwazi, atakueleza ya kwamba kuna nini kilichoko mbeleni. Na ndio maana wengi mahali hapa Bwana huwa anasema nao kabla jambo halijatokea. Bwana anakuwa amekwisha kumuonesha yule mtu mapema. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Lakini ukumbuke, baada ya kufanya mambo hayo yote, baada ya yeye kuwa amekwisha kuja na kukuongoza, kama alivyosema kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Sikiliza, anasema baada ya hayo mambo yote, anasema hivi, kwa sababu hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya Mungu. Roho ya Mungu inapokuwa ndani yenu, hauwezi kuwa watumwa katika maisha ya kidunia tena, maisha ya dhambi. Hapana. Unapopokea Roho wa Mungu, yeye anakuongoza katika haki ya Mungu, anakupeleka mahali unapostahili, ni mpaka unapelekwa kuitwa mwana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu sio kitu chepesi, ni kitu kizito sana. Ewe Mkristo, elewa hili. Wewe unaitwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu ni baba yako. Mtoto anayo haki kuomba jambo lolote kwa baba yake, naye akapewa. Ndivyo hivyo Roho wa Bwana alivyo, anatuongoza. Nayo maandiko yamesema wazi. Ukisoma Yohana Mtakatifu 12 pale utaona Yesu alisema, na mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitafanya, kwa sababu ninyi ni wana wa Mungu. Maana yake Roho wa Mungu anawapeleka na anawaongoza mpaka mnafikia wakati wa kuitwa wana wa Mungu.
Lolote, naye atawafanyia. Ukisoma hiyo Yohana 12, Yohana Mtakatifu pale 12, yes, kumlazi Yohana Mtakatifu 14, kuanzia ule mstari wa 12 ukiendelea mpaka mstari wa 16 utaona hilo neno Bwana amesema. Yohana Mtakatifu 14, 12 mpaka 16 amesema, na akasema, ukiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mwana ni nani? Wewe. Ukiomba Bwana anafanya, ili Mungu aweze kujipatia sifa ndani yako. Maana Bwana akifanya lazima utamtukuza, utatangaza, utashuhudia ya kwamba niliomba Bwana amefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 16 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yeye Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Maana yake tunayo haki mbele za Baba, tunayo haki mbele za Mungu kwa sababu tuna Roho wa Mungu. Pasipo Roho wa Mungu hauna haki mbele za Mungu. Maana Roho wa Mungu anakufanya kufikia hatua ya kuitwa mwana wa Mungu, kupata haki yako mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kama hauna Roho wa Mungu, hauna Mungu ndani yako. Kama hauongozwi na Roho wa Mungu, hauongozwi na Mungu katika maisha yako. Hebu twende Wagalatia 4 mstari wa 5 na hadi wa 6. Nimesema nitahubiri tu kidogo, maana nimebakiza mstari mmoja kwenda kumalizia. Wagalatia 4 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Ya, imenibidi nihubiri maana ninafuata sauti inayosema nami. Nitasoma Wagalatia 4 mstari wa 5 hata ule wa 6. Biblia inasema, kusudi awaombee hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Sikiliza. Huyu Roho wa Mungu yeye amekuja na kusudi la Roho wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ama maisha ya Mkristo ni kumkomboa, kumtoa chini ya sheria, ile sheria ya dhambi, ile sheria ya utumwa, sheria ya laana ambayo ilimfunga mwanadamu. Yeye akaja kumkomboa, akaachilia rehema na neema katika maisha ya Mkristo huyu. Na ndio maana anasema kwa njia ya Yesu Kristo pekee wanadamu wakafunguliwa kutoka kwenye ile sheria. Kwa njia ya Yesu Kristo pale msalabani, yeye alitutoa kwenye sheria. Maana torati iliwafunga watu, torati ilimfanya mtu awe na dhambi. Lakini kwa njia ya neema ya neno la Mungu, kwa njia ya neema ya Kristo, kwa Roho wa Bwana, hawa watu wakakombolewa kutolewa kwenye sheria hiyo. Na anasema hivi, baada ya kukombolewa na kutolewa kwenye sheria, lengo na kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Haleluya! Huyo ndiye Roho wa Mungu, kazi yake anayoifanya. Mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 6 anasema, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Umeona? Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alimtuma Roho wa Kristo ndani ya mioyo yetu. Maana huyo Roho wa Kristo ndiye aliyekufa pale msalabani. Yeye mwenyewe Kristo amerudi kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na ndio maana ukisoma Biblia, wasomaji wa Biblia wanaelewa hili. Yeye aliwaeleza wanafunzi wake ya kwamba nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja, ila imenipasa niondoke ili huyo msaidizi aje. Maana yake ilitakiwa aondoke ili Ashuke tena kwa njia ya Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maana wakati ule alikuwepo, alikuwa amejidhihirisha wazi, ijapokuwa alikuwa amefunikwa tu na huu mwili, lakini alikuwepo. Sasa ilimbidi aondoke, atoke katika hiyo hali ili arudi kwa njia ya Roho, yeye mwenyewe akae na wewe, akuelekeze na akuongoze na akusaidie. Ndivyo jinsi ambavyo Roho wa Mungu anavyofanya, na huyo ndiye Roho wa Mungu. Lakini kwa sababu hiyo ndiyo maana Biblia inasema kwamba huyo Roho anakaa mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Unapopata shida unalia, unabubujika machozi mbele za Mungu, Mungu anakutazama na anakukumbuka. Sikiliza mwana wa Mungu, ni vyema ukamuelewa Mungu na ni vyema ukaelewa maisha yako. Ni vyema ukajitambua. Je, unaye Roho wa Mungu katika maisha yako? Una Roho wa Mungu? Iko sauti isemayo ndani ya moyo wako? Maisha yako ya wokovu unayaonaje? Parapanda ikilia sasa, utafanyaje? Je, umevifikia viwango vile ambavyo bibi harusi wa Kristo anavitakiwa avifikishe? Roho wa Mungu yupo, atakusaidia. Ukimuita anashuka kukusaidia. Ukifungua moyo wako, yeye yupo. Ni kazi ya Roho wa Mungu kumwandaa bibi harusi wa Kristo, wala sio kazi ya mwanadamu, wala sio kazi ya mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti. Hapana, hiyo ni kazi ya Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayemwandaa mtu. Haleluya! Maana hata kama mwanadamu utahubiri kiasi gani, kama huyu mtu hana Roho wa Mungu ndani yake, ni vigumu kubadilika. Lakini akiwa na Roho wa Mungu atalisikia neno la Mungu. Yohana akasema, Yohana Mtakatifu, aliye wa Mungu yasikia maneno ya Mungu. Namalizia mstari wa 17. Warumi hiyo 8 mstari wa 17. Naenda kumalizia, maana nimesema nitatembea kwa njia tofauti kidogo. Mstari wa 17 Biblia inasema, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Anasema, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Sikiliza. Wewe Mkristo, usiwe na manunguniko sana katika maisha yako ya kiroho ama maisha yako ya kimwili. Ni kitu kibaya sana. Kilisababisha Bwana aliwafanya wakaangamia kule jangwani. Waliangamia waliotoka Misri moja kwa moja, isipokuwa wawili tu waliokuwa na Roho wa Mungu ndani yao, Yoshua na Kalebu. Kanaani, nchi ya ahadi, wakaiona. Maana wale ilifika wakati hata wakakumbuka vitunguu saumu vya Misri. Kama Kristo alisema vibaya, Kristo alitukanwa, wakamtemea mate. Wewe ni nani wasikuseme vibaya? Wewe ni nani wasikutukane? Wewe ni nani wasikutemee mate? Wewe ni nani wasikupige mawe? Wasikuseme kwa maneno makali yanayoumiza? Wewe ni nani? Kwa sababu Biblia imesema hivi kwamba tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Ndiyo, yeye aliteswa. Kutukanwa ni sawasawa na kuteswa. Mtu anakutukana lakini unaumia ndani ya moyo wako, ni mateso hayo tayari. Lakini yeye alishinda. Walipomtukana hakufungua kinywa chake, walipomsema hakufungua kinywa chake, walipompiga hakurudisha. Lakini yeye alijua ni nini anachotakiwa kukifanya. Lazima ukubali kuteswa pamoja na Kristo ili uweze kuipokea taji ya uzima wa milele. Ni lazima uyapitie mateso. Wokovu sio lele mama, kuingia mbinguni sio lele mama, kuitwa bibi harusi wa Kristo. Leo Yerusalemu mpya unaingia ni mpaka umepikwa, umeiva. Mitume walipitia mateso mpaka wengine walikaangwa kwenye mafuta, kwenye kisiwa cha Patmo akatupwa, wengine walichomwa, walipigwa, Stefano kwa mawe. Haleluya! Mbinguni sio kazi nyepesi kuingia, inahitajika ujitoe mpaka Uwe na Roho wa Mungu tu. Ukiwa na Roho wa Mungu utashinda yote. Tusimame. Ukiwa na Roho wa Mungu utashinda. Ni vyema umuelewe Roho wa Mungu yukoje, maana neno lake limesema wazi. Anasema hivi kwamba na kama tu watoto, basi tujue ya kwamba sisi ni warisi, ni warisi wa Mungu, tunarisi kule kwa Baba. Tujue hilo, tulio warisi wa Mungu, maanake sisi si watu wa kidunia. Ulisi wetu hauko hapa duniani. Kwa nini uhangaikie mambo ya kidunia? Kwa nini uhangaike na watu wa kidunia? Kwa nini uhangaike na hao wanakusema vibaya? Kwa nini uhangaike nao? Ulisi wako hauko hapa. Jua ulisi wako uko mbinguni kwa Baba. Hebu jua ni nini ambacho Mungu anakutaka wewe kufanya, na usihangaike na maisha ya mwanadamu, bali hangaika na roho yako. Utamwonaje Mungu? Utafikaje mbinguni? Viongozi wa sifa, mtupe wimbo wa kuabudu. Jua hilo, utamwonaje Mungu na utafikaje mbinguni? Usimtazame mwanadamu, ila Roho wa Mungu yeye yupo. Ukimuita atakuelekeza, atakuongoza, yeye atakusaidia kwenye mambo yako yote, mapito yako. Ita, atakusaidia, maana amesema yeye yupo, yule aliaye Aba, yaani Baba, atakuweka huru. Yesu, kweli Bwana, wewe ni mwaminifu. Jehova Nisi, nimeuona mkono wako na nguvu zako. Funga macho yako. Yesu Kristo, Bwana Mfalme mtakatifu, ninakusihi, ninakuita wewe uliyemtuma Roho wako ndani yetu. Kweli Bwana
Nini Bwana?
Yesu, Roho wako ni wa milele.
Nikufananishe na nini Bwana?
Jehova Nisi,
Nikufananishe na nini
je, sisi wanadamu tutakufananisha na nini?